Nimekuwa napokea maswali mbalimbali haswa darasa langu ambalo lililopita linalohusu unywaji maji. Sasa napata maswali, kila mmoja anauliza maswali yanayohusiana na je, tunywe maji kiwango gani? Kuna wengine wanaofanya mazoezi, kuna wengine wafanya kazi, kuna wengine wanafanya kazi ngumu, wanataka kujua namna ya unywaji maji. Labda nikukumbushe tu darasa lililopita kwamba nusu ya dunia ni maji na nusu wa mwili wa mwanadamu ni maji. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu unategemea kuwepo kwa maji kwenye mwili. Usipokunywa maji ya kutosha, kuna uwezekano mkubwa wa kukaribisha magonjwa mbalimbali. Miongoni mwa magonjwa ambayo inawezekana ukakaribisha kutokunywa maji ni maumivu ya mwili, vichome, lakini pia mwili kuwa na ganzi na maumivu ya kichwa. Hii yote ni sehemu ya ukaribishwaji wa watu wasiokunywa maji ni dalili ya vitu ambavyo unakutana navyo. Lakini ya mwisho kabisa, kuzeeka kabla ya umri wako. Kuna watu wengine wanaweza kuwa na umri mkubwa, nashangaa kabisa wamezeeka, lakini kumbe kwa sababu mwili umeanza kusinyaa kwa sababu haunywi maji ya kutosha. Kama unavyoona mimea kama umwagilii maji inakauka. Sasa mwanadamu ananyauka. Kwa kunyauka anakuwa ana uso wa kizee ama mwili wake ngozi inakuwa ya kizee. Hiyo ndio madhara ya kutokunywa maji. Sasa nakuja kwenye maswali ambayo watu wengi wananiuliza kuhusu namna gani unywe maji. Labda nikueleze tu kwa haraka haraka, kama una uzito wa kilo 45 kunywa maji lita 1.5. Kama una uzito wa kilo 45 kunywa maji lita 1.5. Kama una uzito wa kilo 50 mpaka 55 kunywa maji lita 1.5. Vile vile kama una uzito wa kilo 50 mpaka 55 kunywa maji lita 1.5. Lakini kama una uzito wa kilo 60 na mpaka kilo 70 kunywa maji lita 1 na pointi 75 ama lita 2. Kama una uzito wa kilo 60 mpaka kilo 70 kunywa maji lita 1 na robo tatu ama kunywa maji lita 2. Maana yake kilo 60 mpaka 70 unatakiwa unywe maji yasiyopungua gilasi 7 mpaka gilasi 8. Lakini pia kama una uzito wa kilo 80 mpaka kilo 90 unatakiwa unywe maji lita 2.5. Maana yake tunazungumzia gilasi 9 mpaka gilasi 10. Gilasi 9 mpaka gilasi 10. Kama una uzito wa kilo 90 mpaka kilo 100 unatakiwa unywe maji lita 3 mpaka lita 3.5. Kama una uzito wa kilo 90 mpaka 100 unywe maji lita 3 mpaka 3.5. Unakunywaje hayo maji? Asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 5 hakikisha umekunywa lita 1 kwa wale ambao wenye uzito mkubwa. Kuanzia saa 5 mpaka saa 8 huo umeshakunywa lita 1 kwa wale wenye uzito mkubwa. Kuanzia saa 8 mpaka saa 12 huo umeshakunywa lita 1 kwa wale wenye uzito mkubwa. Hapo utakuwa umekunywa lita 3. Kwa wale ambao wenye uzito wa kati kuanzia 60, 70 mpaka 80 kunywa lita 1 kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Lita 1 kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Lita 1 nyingine kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku. Lakini saa 2 inategemea sasa shughuli zako unazozifanya, lakini vyema unywe saa 1 kabla ya saa 1, masaa mawili au matatu kwenda kulala. Hii itasaidia ya maji kufanya kazi na kuyatoa kabla hujaenda kulala. Wale wenye uzito mdogo kabisa ambaye kilo 45 mpaka 55, basi hakikisha unakunywa maji nusu lita kuanzia saa 1 mpaka saa 5, kuanzia saa lita, nusu lita kuanzia saa 6 mpaka saa 8, nusu lita kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Hii utakuwa umeshatengeneza hiyo balance. Lakini pia kwa wale ambao wanayefanya mazoezi, kuna wengine wanafanya mazoezi sana. Hawa wanatakiwa waongeze kila uzito ambao tuliozungumzia hapo, basi ongeza glasi mbili mbili kwa wale ambao wanafanya mazoezi. Yaani kwa mfano asubuhi umekunywa lita 1, ongeza na lita 2. Na hiyo saa 7 kwenda saa 8 umekunywa lita 1, ongeza na glasi 2. Hivyo hivyo mpaka unavyokwenda. Sasa inategemea mazoezi unafanya mara ngapi. Kama unafanya asubuhi na jioni pia ongeza glasi moja moja. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri kwa wale ambao wenye changamoto ya kutokujua namna ya kunywa maji, kwa wale ambao wanafanya mazoezi na wale ambao hawafanyi mazoezi. Lakini jua wazi kabisa kwamba wingi wa maji unategemea na uzito wako. Usinywe maji kwa wingi sana, kwa sababu upo uwezekano mkubwa wa kuweza kuondoa hizo protini zilizopo kwenye mwili wako. Kwa mfano, mtu ana kilo 45 anakunywa maji lita 4. Hii ni tatizo kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuziondoa hizo protini zote na ukaingia kwenye shida nyingine, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Sasa nikueleze tu kwamba kama una changamoto zozote tuwasiliane. Nipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255 745 900.
900 600. Nikutakia siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Bye bye. Dakika ngapi?